Let's go straight into our first topic, yeah?
Yes.
Ambapo tunaongea kuhusu building and construction. Mmekuwa mkisikia recent cases of building collapse, kuna yenye imecollapse tu hapa Pipeline, kuna ingine ilicollapse Lang'ata Road. So my first question is, what is your take on the fact that buildings are collapsing every other day?
Mwenye the building is the one at fault because he wants to employ people who are not experienced, hawa tu watu wa chini, so that wa nini asiwalipe pesa mingi, because you know if you employ nini experienced contractors, they want this amount of salary, but au unaweza wafunga macho na 200 kila siku or something.
The government is at fault because we have the Ministry of Local Government yenye au ndio wana regulate building and construction, and I think it's a law that every building is ikipita fifth floor ikuwe na lift also, eh? But hizi building huwa zinakuwa inspected na city engineers na all that. So building ikifika ninth floor haina lift na haiko inspected na ianguke, the government is to take responsibility.
Hao watu wenye kujenga hizi manyumba ni watu wako na pesa na wanaona hizi nyumba wakizijenga zinaingiza pesa kwa haraka, kwa hivyo wanataka zikuwe kwa haraka. So wanataka hizo nyumba, badala ya nyumba kama ni first floor ikimwagiliwa ichukue wiki 3 kukauka, siku 3 imekauka, na hiyo wamesema iko sawa. Sasa wanataka iende juu ndio iishe haraka, watu waingie tena waende kujenga ingine kwingine.
I think it is also the greedy of those people who are putting up these houses, and also the failure of the bodies like the association, the Architectural Association of Kenya, and also the NCC.
Do you think the wanafuatanga protocol? Because nowadays ukiwa kwa estate unaenda kwa duka, building iko first floor, ukirudi nyumbani iko seventh floor, unashinda watu walijenga lini? Yeah? So do you think they are following the right procedures?
Somehow we have those people who are masquerading to be contractors. So it is the failure of the Architectural Association of Kenya, because all the contractors should be registered. Not all those people are masquerading to be contractors.
Some extent, these all things can be right, but you'll find that when it reaches to the people who are constructing the building, they are not motivated. You'll find that somebody is paid like 150 per day, and there's some things that he has to do. So he'll just maybe decide to maybe take the cement that he's supposed to use and use it like half of it, and then the half of it is going to sell it.
The Minister of Local Government, Mr. Musalia Mudavadi, amesema ya kwamba this week they're going to start that exercise of marking the buildings that have not followed the rules, the building rules, sawa sawa, then they're going to be demolished thereafter. Yeah? So you know the big red X mark. Do you think that this will be followed through?
Serikali ya siku hizi haichukui hatua juu. Sasa tuseme yule sasa mwenye hiyo nyumba ilianguka ataenda mbele, aende apatiane pesa kwa kazi. Sasa anaweza kuwa alienda kitambo na hakuna mahali atafikishwa. So mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. Kama mimi sasa, tuseme sasa nafanya kazi kwa hiyo mjengo na nimekufia huko, nani ako na hasara? Mimi na familia yangu, si ndio? Tajiri hana shida juu ataenda apatiane kitu hapo na atoke hapo, hautamsikia tena.
Okay, tutaendelea na this topic very shortly. Kwa sasa wacha tu watch a small insert tumetengeneza ikiwa na maelezo zaidi.
Once you've done your design, it should go to an approving authority. Mostly it's like in Nairobi, it's the city council. They'll give you all the legal requirements of you need to put up a signboard, and tell people and inform the public that a building is being done here. Once the construction is finished, you have to be issued with an occupational certificate. Citizens, we may feel helpless, but one thing you could do is ask your landlord, does he have an occupational certificate for the building? The supervising authority, in my view, needs to be enforced. It needs to be reinforced, rather. The tricky bit has been the on-site supervision. When the city council comes to every site, I think they need reinforcement in that area. Be informed, know your rights about the occupational certificate. That's a very general thing that most people do not know. You just get in a house, pay and live. Yeah, and also know that telltale signs of a building collapsing. If probably a building which, the way a building is designed, it should not just come down at once. You'll start seeing cracks on the walls, you'll start seeing the Columns of the building bending, buckling. Yeah, you'll start seeing a slab, a floor slab start sagging like this. If you're on this floor, the floor above, you start seeing sagging. You should know these are telltale signs that this building, something is wrong. Yeah, and that's the way a building is designed. We design it so that you can see something is wrong and then you can move out before anyone is hurt.
Where you live right now, how many stories are there? How tall is the building? Like 6.
6. 4.
4. 6 yani inawekwa ma X.
Mimi niko safe, kwetu ni mbili.
Mbili.
Eh, lakini wanaendelea kujenga.
Alright. Tatu.
Ah, ngoja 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 ngoja. Ati hebu sema tena.
Ni mbili lakini wataendelea kujenga vile naona.
Wameleta provision ya kuendelea kujenga na mko huko ndani.
Eh, wameleta mawe.
Yeah.
Wameleta mawe.
Wameleta mawe.
Eh.
Yeah.
Is that safe?
Is that safe? Do you think that's safe?
Okay, it's not safe, eh? But as the lady has said, Phyllis, I think she's Phyllis Njoki, it's the duty of the Nairobi City Council and the government to protect its wananchi.
Role yako ni nini?
Yeah.
Kwa sababu Phyllis pia amesema ya kwamba you're supposed to ask.
Okay. As for me, my duty is also to help to make sure that I'm safe in everywhere I go. So it's my duty kuona kama nyumba zimeanza kufanya nini, zimeanza kujengwa, kuongezewa na okay, I take the earliest opportunity maybe kuhama to look for another safe place. Because one thing I know, you cannot confront the owner of the building because chances are he's one of the most powerful people in the government. And instead ya kuachana tu na wewe, you might find yourself in danger. Unaelewa? That is Kenya. Yes.
You're saying that huwezi ukaitisha landlord, huwezi ukamconfront, but it is your right to ask for, like Phyllis said, an occupational certificate.
Yes. Yes.
Kujua kweli, is this building following the laws and I building the right way?
I get it.
You see?
Yes.
So then, in that case, don't you still think it's your right?
Okay, we are living in a Kenya where Nairobi whereby people are very desperate, eh? And wewe ukiwa bado unaitisha the occupational certificate utapata nyumba imejaa tayari, unaelewa?
So as Kenyans, are we really victims ama sisi ni propagators wa hizi tu building kuanguka?
Anywhere, ukiwa wewe ni mtu unajua rights zako, if you talk about your rights, nobody wants you. So hata kwa landlord, first of all, they are always primitive. Most of them are very primitive. So you can't reason with him.
Like, but which floor do you live? You say me your building has 6 floors, eh?
Ah, two, two, four.
No, no, 4.
4.
Yes.
Yeah.
And it's still being constructed.
Nani your 6 floors?
But inaendelea.
It's still being constructed and you're still in there.
Yes.
Na uko fourth floor. Ah, kuisha wewe. Kuisha.
Hii inajengwa.
Country is coming for you.
Ni wapi Kenya? Ni wapi Kenya hizo nyumba hazikuangi 60 floor ama 7th floor? Ni wapi?
Yao ni third floor, ya ule ni second.
Niambieni ni wapi? Ah, huku sijawahi ona nyumba haijapita hiyo 7th floor, 60th floor. Kwa hivyo sijawahi ona nyumba iko chini hapo.
Hata hizo za four.
Unless wamomoe zote hata town.
Na kuna certain MPs ambao wame come up na wakasema ya kwamba they will oppose hii mambo ya marking and Wamesema wana oppose hiyo marking and demolishing of buildings.
Akawambia dhubutu kukuja kwetu utaona. Tawatandika na mawe.
Do you support them?
Building mob zimefika hiyo seventh floor nini. Now if they demolish, hao watu wataenda wapi? Because before, unless they start nini housing more houses, then people can get somewhere to move to, because it's hard.
So you think it's not good for them to demolish? You support the MP?
The population is big.
Hata wao wanajenga wako na makosa, sijakataa, lakini wanafaa saa hii wajiulize juu Kenyans wanakimbia wakati kitu imetendeka mbaya. Unotice hivyo. Kama kitu imetendeka mbaya ndio huwa wanakimbia hapo, lakini kama hakuna hawashughuliki. Saa wacha washughulike na hiyo sasa.
Kuna bill ambayo the parliament is seeking to pass, ambapo wata establish National Construction Authority, sawa sawa, ambayo itakuwa ina regulate the sector kuhakikisha kwamba the buildings are following the law, ya kwamba things like hiyo simiti kukauka, all those little details and big details are being followed.
Yes.
Do you think this is a solution ambayo itakuwa lasting?
Okay, if it comes out that bill ikipita na ikuwe well followed and imanejie vizuri, I think itakuwa mzuri as in as Kenyans we've waited for it because wengi wetu tunaumia, we are suffering. Okay, it's like if one has to gain, another one has to lose. That is what is happening. And the owners of the building, they are gaining at the expense of poor Kenyans.
If the government can be able maybe to follow it clearly without kusema ati kwa sababu fulani ako na pesa atakuja huko atapitia juu, itakuwa atapewa that freedom aendelee hata kama haijajengwa vizuri, it will be okay.
What about if the government came up with maybe a certain office so that in Nairobi, if you want to build a house, you apply, Kila kitu inafanya nini, inapita, that is mjengo na nini, and then you take there your papers zenye zimepita for construction, and then that office gives you a contractor who is qualified, badala ya wewe mwenyewe kwenda kutafuta.
Sasa JB, hii mambo ya building tumesemaje and construction?
Yeah. Yes. First of all, it's breaking marriages. Sababu bibi yako anakupigia, "Uko wapi?" Ati niko downstairs. Half an hour later, "Uko wapi?" "Niko kwa stairs." Uongo, uko kwa bar. Wana divorce.
Juu ni six
So listen, just be safe. Kama nyumba yako ni more than six floor, chukua marker pen. Sahi, enda mark hapo nje. Let's help the city council.
Lakini na pia nafikiria hii bill ikipasiwa na ikuwe put into place kabisa, implementiwa, ambayo this National Construction Authority ina rule, ina regulate the sector, eh? I think things would be much much better.
Yeah. Hawa ndio maoni ya watu hapa ndani ya matatu. Wamesema wamehama kwao, wanaishi hapa to be safe. So sasa tunaenda kwa streets, then we'll be right back.
Wale watu contractors wale wanasimamia ndio wako na makosa. Mara nyingi hawafanyi ratio ya cement, sand na stones haikui sawa.
Hawafuatilii sheria, ni kama wanaonga wale watu wa city council ndio wasiweke zile stand zenye zinafaa zisimamishe na wafate utaratibu wa kujenga hizo nyumba.
Ule architect akichora ile map na nini na nini, huwaga amehesabu kila kitu, material zote ziko sawa. Lakini sasa wakija kujenga wao material zingine hawaweki material ratio ile ambayo inafaa.
Biashara ndio inafanya hizi nyumba zinaanguka haraka. Sababu mtu anaona, kwa mfano, hiyo nyumba yake anataka by 6 months ago iwe imewekwa biashara. Sasa anaona afadhali hiyo nyumba aikimbishe zaidi na ndio ilete hiyo biashara.
Hawatilii maanani. Mtu anaweza jenga nyumba tu, hata hiyo nyumba haja confirm wajue vile imejengwa, lakini anajenga tu nyumba kusudi anainua nyumba juu ghorofa. Ukiangalia nyumba kutoka chini, msingi ya hiyo nyumba haifai.
Hayo ndo maoni ya watu kwa streets, JB.
Yeah. Yes.
Lakini kwa sasa we're going for a short break and we'll be right back.
Yeah. Tumeenda kufanya inspection. Yeah.